That's what life is.
Forgive me, babe, forgive me, please.
I'm giving you a choice.
Forgive me, please.
Which is the I'm giving you a
Please forgive me, please. I will change. I promise I will change. Don't leave me, please. I'm begging you.
Sikiza. Mimi hata ulie. Okay? You have two choices. Rudi home kwenu ama George yuko. Okay? You can still go back to George or decide uende home kwenu. Me and you, we are done.
I can't, babe. Nataka niende wapi, please? We have a baby together.
Your mom is still there.
We have a kid together. Please think of our baby, please.
You should... Uko pregnant.
I know.
Hii story ya kukam ndani yako ilitoka wapi?
I'm sorry.
Huh? Sorry has nothing to do with this thing. Angalia, angalia, angalia bro. Hata wewe ebu Jesus Christ. Ndio ifikie mali sasa you are pregnant and still going back kwa George. In form of ati mnaniambia ni check up. Kumbe kuna kitu inaendelea kati yenu.
Mambo vipi, kama kawaida, this F001, the number one online channel where we educate, we entertain, and most importantly, we empower guys. If you're new here, you know how we do it. Like, subscribe, and definitely don't forget to share. Anyway, mambo ni mengi, masandu machache. It's a fantastic afternoon. Hoping you're doing fine, staying alive, and most importantly, praying for one another, especially during this tempting moment across the world. Sitaki kuongea mengi sana. These are things that happen. You've seen them, you've met them, if not to you, to other people, but we always wish not to happen. And this is the only place you learn how to stay in marriage, when to leave, and when to stay. Let me invite my brother, is the victim hapa. Tuliona whatever happened na vile vitu ziliendelea, and it was quite sad. Inauma because at times someone sacrifices thinking that the same will be reciprocated, but in the end it's pure disappointment. Thank you for coming. Nashukuru sana, na mimi nataka tu maybe uanze kuniambia mlianzia wapi, because I believe every river has its source, na si msee mlipata tu hivi, na maybe hakuwa na hizo red flags, maybe changes zilianza, so maybe unaweza tu niambia how have you guys been, mlianzia wapi, how has life been?
Asante sana. Hata tukiongea hivi siko poa, ile machungu niko nayo hata kujiexpress saa zingine itanishinda. Tulikuwa naye some years back na tumekaa, it is now 7 years down the line ever since. So hizi vitu kutokezea, hata naweza shindwa ni nini ilimuingia akaanza hizi stori zake, juu for 7 good years bro, huwezi niambia unaweza kaa na mtu and then all of a sudden aanze kufanya vitu kama hizi, unaelewa? Tumekuwa na mtoto saa hii ana turn 6, and then it has been a long way for us to get a second born. Tumebarikiwa juu ni kitu we were never expecting. Ona? So we are expecting our baby after a long period. Unaona 6 years ni kitu, angalia hiyo gap. It is so painful. Alafu all of a sudden ime happen, ako pregnant and then anaanza hizi story. Hata mi nashindwa sasa. Ni kitu ilinishinda ile yenye naweza shangaa hata na yeye. I'm providing everything. Hakuna kitu anakosa. Hakuna totally. Kama ni kitu, mavazi ni mimi. Hao ni mimi ndio nalipia. Anything anataka. Ni ile tu mpaka ushaieka mtu mpaka unamuuliza tu unataka nini? Yeye mwenyewe aseme. Unaona? I'm doing all this and then anakuja behind my back anaanza hizi story zake with someone, hata si mbali, just within mali tunaishi. Alafu analetanga excuse ya hii story, sijui anaenda check up, check up all the time. Na juu sisi kama wanaume, unaona, juu hatuelewi hizi vitu za wanawake. Sometimes Anakuconvince tu juu uelewi, unakubali tu kama mwanaume, unasema okay, kama una decide hiyo ndio hosi unaona inafaa, juu mimi siko sure, ye ndio na unaona. Na I've always suggested, cause nilikuwa na hosi ingine hapo awali, of which nilikuwa najua this is the best hospital, but aka insist the same same, unaona sasa, the same guy, the same hospital, ikafanya sasa naanza ku add one two as to why ali insist ende kwa hiyo hosi. Story ndio inatokezea. So for me it's like this thing ni kitu imekuwa for long, si ati ilianza juzi. Hata hizo messages tuliona jana, unaona, si ati ni kitu haikai, ni kama kitu ilianza tu juzi. These guys have been doing this for a long time. Kwa hivyo asitufiche ama usinifiche, juu mimi afadhali uniambie tu ukweli, juu you've been doing this thing na inakaa imeenda for long sana kama siko. Aya, aliclaim simpati time. Time gani anataka? Mimi job zangu ni za nje, mostly unapata za 4 3 days narudi ina every week, na zangu naenda mbali, of which zina require a long duration of time na kutravel pia, unaelewa tu job za kwenda nje na kurudi, unaona. Na I'm always making sure once I'm back, especially najaribu nikae nao hata kama ni 2 days kabla tena niitwe job, nakaa nao. So I'm wondering ni time gani anataka specifically. Yeye mwenyewe aniambie, ananiambia simpati time. Na kama ni time, okay, ule ni mtu ako pale, maybe ako stationed hapo, ana spend most of the time hapo, so akiona labda ule anakuanga pale the whole time, mimi siko for a few days, ndio sasa aende pale. And for how long? Okay, akisema eti sikuangi around, anamaanisha nini? Okay, how many days ananitaka nikuwe kwa nyumba ndio sasa aridhike ati ile kama mwanaume wake ako around, unaona? So mimi kivyangu na huyo George wake sijui hata sasa. And to my knowledge George is even married. Nilichunguza. Wewe unajua George ameoleka? George ameoa?
Sijui.
Ujui aje?
Jua, hawezi tuambia tu.
Huh? So unajua? Unataka kuniambia ujui?
Hapana.
Haya, imefika to an extent mpaka co-workers wa George unaanza kufeel ni kama kajealousy fulani kana kushika na mtu hata hafai. So we unaona ni kana kwamba George imekufikisha mpaka George sasa hata asiongee na coworkers, una feel kajealousy kengine ndani yako, ndio sasa so unachukua George kama ni mwanaume wako, si ndio?
Hapana, sio hivyo.
Ni aje?
Si kumaanisha hivyo. Ni
Ulimaanisha nini? Juu you've been moving with George, text zenyewe wewe mwenyewe ndio uliandika.
I didn't mean that.
Ulimean nini? Hebu watu explain basi. What did you mean?
Ongea.
No, I was not jealous.
No, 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 no. Usiniambie what was meant with that text.
Nothing like that. I just feel like the late was not being attentive to me as a customer.
So George was there for you.
No.
Talk. George was there, eh? Anytime unaweza feel kumwona yeye ako tu hapo.
Unaweza enda na urudi.
But this is something I didn't want to do. It's just happened.
How? Alikuja kwa nyumba?
No.
Alikuita?
No.
Alikushika cha nguvu?
Alikurape? What do you mean by it just happened?
I was just tempted.
Once umekuwa tempted, twice tempted, three times tempted, hadi to an extent you are telling someone you are pregnant, unamwambia I come to inside, you don't mind.
Which is so hurting. You don't even care. Juu uko pregnant sasa unakubali. Ehe. Unajua kuna ugonjwa.
I know, but I do care.
Let's say sahi uko affected na any STI, wata blame nani?
I know.
Think of what the society will say about us. Si ni mimi nitablemiwa? Yes, ako na mimba tayari, watasema ni nani anatoka nje?
Ni wewe.
Ni mimi already. Sasa ona kenye unafanya. Okay, let me ask you a simple question. For how long has this thing been going on?
Only 2 months. It happens 2 months. But we stopped.
Don't lie to me. No. Usiniambie you guys stopped juu kama tungeona hizo text, si ni kitu ingekuwa inaendelea?
Sana.
Babe, George is nobody. I really don't care about him.
Nobody to an extent that you've even started feeling ako ka jealousy.
No, I don't feel.
Unaniambia ni nobody na umemkubali.
I'm sorry.
What? Sorry, sorry, sorry is just a word to me for now. Huh? No wonder you some calls, bro, simu ina ring, anatoka tu nje. Unaona? And there are long conversation. And this is not a family member. Hmm? Unaweza sema walikuwa naongea na sister yake ama mamake ama no. Akirudi kwa nyumba namuuliza, "Hey, it has been long tangu utoke nje, kwani ilikuwa conversation ya nini?" Ati oh, ni daktari tu alikuwa ananielezea some complications nini nini. Little did I know, mpaka namuulizanga kwani hizi calls nikiwa hapa, especially when I'm around, na zina happeningi tu jioni.
I'm sorry. Forgive me, please. Forgive me, please. I didn't mean to do this, okay? It's just temptations.
There is nothing like temptation. No, no. This is something wewe mwenyewe ulienda. You guys have been texting each other, calling each other, doing all sorts of things. You should have thought about it kwanza before mwanze hizo vitu. And do you realize the picture you've created to both families?
Forgive me, please.
How? How do you want me to forgive you? Nini utaambia mamako?
Forgive me, please.
You tell me. Unaenda kuambia nini mamako? 'Cause me and you, we are done. Don't think of, hata usifikirie story yoyote like tunarudiana. No. I'm done with you.
What about our kid? We have a daughter.
You should have thought of that before uanze hizo story zako.
Please.
Unasikia? George is there. George will be there, and I'm sure. Decide. George na home. Mimi na wewe no.
No, babe. You know I choose you. I will always choose you.
You should have thought of that before uanze kufanya hizi vitu zako na George.
George is nobody. And I love you.
For now George is nobody. Niambie. Right now George is nobody.
I'm only human. We all make mistakes. Please forgive me.
You should have thought of everything and stop crying because those are crocodile tears. They won't change anything.
Please, please. We have a daughter together. I'm not expecting. Where do you expect me to go?
You should have thought of that.
Where do you expect me to go? I'm only human.
Rudi tu home kwenu. Okay? Analia nini bro? Hebu niambie nini analia? Makosa ni yangu.
We should have thought of these things before the step you took.
I didn't mean to do it.
Because it's frustrating. Saizi hata kama mlikuwa mmelala bila protection, you don't even know if you are safe, whether the kid is safe, whether your husband is safe. But this is a clear mess. I would wish to tell him to forgive you if he can. That is the best I can tell him, but he knows deeper than I do.
Please ask him to forgive me. Tuko na mtoto.
7 good years.
Tuko na mtoto, please. Don't.
7 years. Ungefikiria mali tumetoka na wewe. Ungefikiria huu mtoto unataja. Ungefikiria the one we are expecting.
Nisamehe, please. Forgive me. I promise I won't do this again. I won't cheat on you, please.
I'm done with you.
No.
Okay?
Please ask him to forgive me, please. We have a... What will I tell my...
The best thing I can end to show you, sir, what can I do? I cannot force him, but he has made his decision. You also made yours when you did whatever you did. And I'm not here to judge you. That's what life is.
Forgive me, babe, forgive me, please.
I'm giving you a choice.
Forgive me, please.
Which is the...
Please forgive me, please.
I'm giving you a...
I will change. I promise I will change. Don't leave me, please. I'm begging you.
Excuse me. Mimi hata ulie. Okay? You have two choices. Rudi home kwenu ama George yuko. Okay? You can still go back to George or decide uende home kwenu. Me and you, we are done.
I can't, babe. Nataka niende wapi, please? We have a baby together.
Your mom is still there.
We have a kid together. Please think of our baby, please.
You should have thought of our kids, okay? The one we have and the one we are expecting before uende hizo stori zako na George.
Please, nisamehe, please. Si wote hufanya makosa.
I'm done. I'm done with you. You go back home. Talk to your mom na umuelezee what you did.
Can't do that. I can't.
You'll have to. Okay, George is there.
Please.
George is there. You can This is the Sikia, this is the best time unaweza call George or umtext umwambie now I'm ready to be with you.
Please, we have been together for 7 years. Please, please. Please, think of our kid, please. Forgive me, please.
There's nothing to forgive you. We enda home kwenu. Okay? Or you go back to George.